Nishati safi na salama. Mambo ya jikoni hayo. Mambo ya nishati ya safi na salama ameweza kututengenezea ili tuweze kutunza mazingira, kwani amefikiria parefu sana kuwa misitu yetu inaharibika, tunamaliza kuni, wakati yeye ametengeneza vitu vya kisasa. Basi Mheshimiwa Mbunge, kero yangu naomba uipokee kama ifuatavyo. Tunaomba vile vifaa ambavyo vinatumika kwa nishati ile ya kisasa viweze kuingia hata ndani ya kijiji chetu cha Iberege.
Kaka yangu huyu Kinyaga amemuelewa sana Mheshimiwa Rais. Hii ni kampeni maalum ya Mheshimiwa Rais kuwanusuru kina mama na maradhi yanayotokana na moshi. Sio kutunza misitu tu, hata afya zetu. Tunatambua Mheshimiwa Rais anafanya juhudi kubwa za kuhakikisha nishati safi ya kupikia ili kina mama wasiumwe vifua kwa kutumia moshi, lakini vile vile utunzaji wa mazingira yetu. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Rais anafanya jitihada kubwa ili kuhakikisha kwanza nishati hii safi ya kupikia iwe kwa inapatikana maeneo yote, lakini kwa bei nafuu, ili mtu akiona hivi nikienda kutafuta mzigo wa kuni na hii nishati safi ni bora ipi, ataona bei rahisi hii, automatic atatumia hiyo. Kwa hiyo mimi nikupongeze sana kakaangu Kinyaga kwa kutoa elimu hii kubwa kubwa sana ambayo ni kampeni muhimu kwa taifa letu, kwa sababu tukitumia nishati safi tutatunza mazingira yetu, si ndio? Na ameomba nishati hii safi basi ifike na kijiji hiki cha Iberege ili mama zake, bibi zake wasiendelee kuumia vifua kwa moshi. Amefanya jambo jema, na tunaendelea na hizi kampeni na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais. Kampeni hii ni kubwa na tunaendelea kuifikisha kote kote, na tunatamani mpaka huku Iberege ifike, lakini nawahakikishieni tutakwenda kuona utaratibu wa namna na watu wa Iberege waweze kupata nishati safi ya kupikia kama ambavyo kijana wao Kinyaga amewaombea.